Sawa, Mume, naona leo imekuwa siku nzuri zaidi kwa Young Africa. Kwa Raha Stadium mnaondoka na raha. Unajisikiaje kwanza ushindi wa leo mabao 4-0 dhidi ya Fountain? Unakupa tafsiri gani zaidi ikiwa ni michezo ya ukingoni kumaliza msimu huu?
Uzuri kwamba kwanza tumepata ushindi tukiwa ugenini, ambapo kwamba kuna wenzetu pia walikuja huku na walishindwa kupata matokeo kama tuliyopata sisi. Halafu kwamba sisi tumepata matokeo, lakini matokeo ni makubwa zaidi ya goli 4. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tumeshinda goli 4 ambazo kwamba wachezaji wetu wamejitahidi sana na wamepata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwamba muhimu sio kufunga, na muhimu zaidi ya magoli, kwa sababu kuna wachezaji wamefikisha hadi magoli 13 na Mzize unamwona anazidi kuchukua tunzo tu. Na hii inasababisha kuwa Mzize kwamba kama tulisema tutamuuza bilioni 2, basi mimi naona kwamba
Mzize mlisema mnamuuza hizi hizi B
bilioni 2 B2. Kwa hiyo sasa hivi nadhani kwamba thamani inazidi kupanda.
ya Mzize imefika ngapi?
Mzize B inaweza kafika 3 ama 4 kwa jinsi tunavyomuona. Unamuona mwenyewe Mzize au muone?
Bilioni 4.
Bilioni 4 ni sahihi kabisa.
Na mshahara alipo shilingi ngapi?
Sisi watu tuwanunue Mzize bilioni 4, mshahara watajua wenyewe.
Watajua wenyewe ndio shilingi ngapi
Kama milioni 150 basi inamtosha.
kwa thamani yake
Mzize ana thamani ya kulipwa milioni 150 kwa wiki.
kwa
Wiki
wiki milioni 150.
na 50 Mzize Clement Waridi Mzize.
Huyo si Messi huyo ndugu yangu Mume.
Messi anazidi zaidi ya hizo. Messi anazidi.
Kwa maana Mzize sasa hivi wa kimadunia, yani wa kiduniani.
Mzize ni kama ala, ndio mwenyewe tunamuona. Sasa hivi anaweka mbwembwe mbwembwe hadi mibandage kwenye kiwiko anaweka mbwembwe. Yaani bonge la mtu. Sasa mtu Mzize anakula jogoo wawili kwa mlo mmoja tu.
Bwana. Chai tu.
Chai tu hiyo. Ni thamani kubwa. Alafu usitoshe umemwona shemeji pale anavyofanya vitu, yuko vizuri.
Kwanza kuniambia wale Waarabu ambao wanamnyemelea Mzize wajue bilioni 4 ziwe pembeni za kuwapa Young Africa.
Yes, tunataka bilioni 4 kwa Mzize. Na unamuona Chama Kratos, eh?
Ah bwana, wanasema ameisha bwana, maji ya jioni.
Chama. Yaani Chama yule pale. Chama. Huu mkoa wa Manyara wote tuuze. Bora uuzwe wote lakini Chama baki Yanga.
Thamani ya mkoa ndo gharama ya chama.
Wa hii Babati. Thamani ya Babati hii. Uza yote hii. Chama baki Yanga.
Yaani nyinyi kumbakisha Chama gharama mnazotumia ni Babati nzima.
Nasemaje? Labda ukitaka kumtoa Chama pale Yanga, ni bora Babati yote iuzwe, lakini Chama abaki Yanga.
Yaani mnamhitaji vibaya mno.
Au ile bahari ya Coco Beach ile iuzwe yote apewe Mwindi kwa miaka 10, lakini Chama abaki Yanga.
Kwa unataka kumaanisha kwamba Yanga mna kikosi na wachezaji wenu wana thamani kubwa.
Unajua zile style walizofungwa hawa Fountain Gate ni style ambazo anachezaga Faridi Musa. Yaani kwamba mtu anakwenda afu anapiga vipas afu anadumbukiza magori. Ni style ambayo ni kubwa sana, hata wanatumia makocha wakubwa wa Ulaya. Ndio tulikuwa tumetumia sisi. Kwa hiyo mimi ninachoona pale Young African sasa hivi hatuna haja ya kumkaba mtu fulani, tumwazidi wapinzani wetu sasa hivi point 13.
Hawajacheza lakini vipolo vyao
Hata wakicheza zote washinde
inakuwa alama moja.
4.
4 za wapi kati hamjacheza mechi moja?
Kasi, kasi, kasi.
Kasi ndo wanajua.
Tuna pointi 3 kasi.
Pointi 3 zenu zipo kasi.
Zipo kasi.
Mmemfunga nani hizo pointi 3?
Kwa hiyo Simba sasa hivi tumemzidi alama 16.
Jamani.
Alafu alipata alama tofauti na wewe ambaye unatafuta alama. Alipata mtu tofauti na wewe ambaye unatafuta. Yaani kwamba mtu alioa ni tofauti na msela anayetafuta mwanamke kila siku ndani mabaya.
Kwa maana kwamba
Si unaona kama sisi labda tumeoa tunapigiwa simu tu sasa hivi niko sehemu salama na zurura tu mke wangu basi ameisha, unajizurura unaenda kulala. Kitu tofauti na msela, mambo vipi, naomba namba sijui nini na nini na nini.
unaanza kutafuta upi?
Unaanza kutafuta, unaanza kupewa namba nyingi kila siku kwa utafikiri wewe ndio orodha za simu bwana.
Kwanza kuniambia kwamba ile mechi ambayo pengine napigiwa hesabu nyi tayari mshapewa pointi zake.
Yes, sisi tumeshashinda. Tuna point 13 kibindoni ukiacha ile ya kasi, si ndio? Wewe mpaka uje kushinda, uje kushinda, uje kushinda. Kuna matokeo hapa, kuna Singida hapa.
Wao wanasema hakuna cha kuwazuia wao.
Na tunaona mbona kweli hakuna kina hata Fountain Gate waliwazuia hata
Na wanasema wanajenga kikosi, hawana mpango na huo ubingwa wenu.
hawana tena mpango. Mara 4 mfululizo mamangu tunachukua. Mara 4 mfululizo tunachukua.
Na wao walichukua, lakini
Sasa nini? Sisi wali
walichukua.
sisi tunachukua mara 4 mfululizo. Unabidi sisi tunachukua hii hapa mpaka Mama Samia atapoishia miaka yake huko 2030. Tunachukua hii mpaka Mama Samia anaacha urais.
Kwa Nyinyi mnaenda na mama mpaka anaposta.
Mpaka naacha, mpaka ana staff. Kwa sababu sisi hatuna kigezo chochote ambacho kinatufanya tusichukue kombe. Tuna quality player wa hali ya juu ambao timu hii hapa Yanga unavyoiona, akija Real Madrid au Barcelona anafungwa. Kwa hii timu unaiona.
Bwana mume, tuishie hapo, sije ukatafuta maadui wengine.
Serious nakwambia, sio kama ni utani. Hata Madrid.
Madrid huyu huyu Vini pale Mbappe.
Wewe dada wewe uone Yanga anavyocheza? Wewe muone Abuya anavyocheza? Aucho hayupo hapo. Unaona? Boka hayupo hapo.
Kome hayupo.
Sio Pacome tu, Boka hayupo nakutajia sasa. Namba 2 yao yao wa kimataifa hayupo. Huku 3 Boka wa kimataifa hayupo. Katikati Aucho wa kimataifa hayupo. Namba kule 10 au 11 Pacome hayupo wa kimataifa. Nakwambia hayupo. Hapa leo amecheza shemeji tu. Lakini mtu kala 4. Na wameloga na waganga kibao, nimeona waganga kibao wameloga yeye wanavyojua.
Sawa bwana. Nyie tuishie hapo ndugu yangu.
Ngoja kuna kitu kingine. Hakuna mkuu wa mkoa aliongea chochote.
Mimi sijasikia, labda wewe kama umesikia uniambie.
Maana sasa tunaamua kuvaa mashati, tunaamua kuvaa mibuti sasa hivi.
Niambie kama umesikia.
Kama kuna joto joto,
Huku yuko mwanamama bwana.
kasemaje mwana mama?
Mimi sijasikia jambo.
Tutavaa vitenge kama mituuzi.
Inatosha ndugu yangu.
Asante.